Na kwa wote wanaochagua kushiriki nasi kwa nia njema, tushirikiane. Badala ya kupinga sera za kuongeza uzalishaji wa ndani, kuona mabadiliko kama tishio kwa biashara zenu, chukueni mabadiliko haya kama fursa ya kudhibiti mustakabali wenu. Leo mna masoko, lakini leo mna mtandao ya usambazaji, uelewa wa bidhaa na mahusiano ya kimataifa. Kwa nini msilete uzalishaji huo hapa nyumbani? Ni kwa nini msilete huo uzalishaji hapa nyumbani? Zile connection mlizonazo kule nje, ni kwa nini msiwahamasishe wale wadau kule nje kuja kuweka viwanda hapa ndani? Ninawaomba tuongeze uzalendo katika mioyo yetu kwa maslahi mapana ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho, kwa sababu uzalishaji wa dawa hapa ndani utakwenda kutuletea teknolojia, utaleta ajira hapa nyumbani, lakini pia utaongeza thamani ya Tanzania. Kudhibiti uzalishaji ni kudhibiti hatima ya biashara yako. Nadhani nimeeleweka vizuri. Badala ya kutegemea maamuzi ya wengine nje ya nchi, historia inaonyesha jambo moja: wanaofanikiwa sio waliopinga mabadiliko, bali waliomiliki mabadiliko. Waliofanikiwa si waliopinga mabadiliko, bali wale wamiliki wa kweli wa mabadiliko. Huu ni wakati wetu sasa, wazalishaji wa ndani kufungua milango ya ubia, wafanyabiashara kugeuka wawekezaji wa uzalishaji, sekta nzima kuacha fikra za kujilinda na kuchagua kukua. Sekta nzima tuache fikra za kujilinda na kila mmoja wetu tuamue kuchagua kukua. Niseme hivi, soko halipotei kwa kushindanishwa au kushindaniwa, linapotea kwa kukataa mabadiliko au kukataa kubadilika. Na pia mabadiliko yakija, unaweza kuyapinga kwa sauti au kuyamiliki kwa maamuzi. Mabadiliko yakija, unaweza kuyapinga kwa sauti au kuamua kuyamiliki kwa kufanya maamuzi. EOI, Expression of Interest, ipo, washirika wapo, soko lipo, ni juu yetu kuamua kupinga kesho yetu au kuamua kuijenga kesho yetu.